Hawa ni wananchi wa kisiwa cha Uvinje ambacho kiko kwenye mkoa wa Kaskazini, wilaya ya Wete, jimbo la Gando. Shida kubwa ni suala la maji. Wananchi hawa wanachukua maji kutoka mjini Wete kwa kutumia majahazi na madau na vyombo vingine vya bahari, faiba na vitu vingine. Shida kubwa, tatizo kubwa ni maji, ambapo kwa siku wanatumia muda wowote. Inshallah. Hapa ni bandari ya kutoka Wete kuvuka kisiwani Kivinje, kisiwani Uvinje, na hapa ni sehemu ambayo wananchi wa Uvinje wanavuka kwa ajili ya kubeba maji kutoka Wete hadi Uvinje kisiwani. Na mateso haya ya kubebaji wa maji yanaendelea sasa kwa muda wa miaka isiyopungua 15. Tunaziomba mamlaka husika wawatizame wananchi hawa kwa jicho la huruma. Kwa siku wanatumia masaa 6 hadi 8 kubeba maji kutoka kisiwani Wete, kutoka mji wa Wete hadi kisiwani Uvinje. Ni dhahiri kwamba ni mateso makubwa, masaa 6, masaa 4 kuvuka kwa chombo cha mashine na masaa takribani 8 kuvuka kwa chombo ambacho si cha mashine. Hii ni kazi na ni shughuli za kila siku, na tunaziomba mamlaka zinazohusika kuliangalia suala hili kwa ukaribu na kuwalipatia ufumbuzi, kwa sababu binadamu anahitaji maji kama vile viumbe wengine wanavyohitaji maji. Tunashukuru, tuna imani kwamba suala hili litachukuliwa kwa uzito wa aina yake.
Yangu Isa Ali Makame, nakaa Uvinje, wilaya ya Wete. Tuna shida ya kuchukua maji kutoka Wete mpaka Uvinje, yani hapana maji kisiwani petu. Kwa hivyo tunapata shida sana, kwa sababu kutoka kisiwani kwenda Uvinje kwenda Wete masaa 2 hadi masaa 3 ndo tunafika. Kwa hivyo tunaomba usaidizi serikalini, tusaidie kuletewa maji, kwa sababu shida ishakuwa kubwa mno, kama miaka 3 mpaka 20, miaka 20 hatuna maji hapa. Kwa hivyo tunaomba tusaidiwe.
Tayari.
Tafahamu
Jina langu mimi naitwa Omari Mjoma Mkanga. Naishi katika kisiwa hichi cha Uvinje. Shida yetu bwana si maji. Sisi tunapata shida sana ya maji. Tunachukua maji hapa mpaka Wete. Yaani tunatoa Wete mpaka hapa. Uvinje. Tunafahamu eh? Na siku nyingine hapa zetu tunatoka saa 5 6 za usiku tuenda chukua maji Kivumoni. Tayari? Pale ukifika Kivumoni kama saa za mchana mchana pale maji wenyewe wanayafunga, shida sana.
wao wanayafunga
Tayari? Aha, ndio hivyo, hilo ndio
Jina naitwa Bihawa Ali Vuai, naishi kisiwa cha Uvinje kutoka wilaya ya Wete. Shida yetu ni maji. Hapa tutachukua vidau vyetu, siku nyingine havina mashine wala hakuna upepo. Tabu moja kwa moja kuanzia saa 12 mpaka jioni, tabu moja kwa moja. Wanafunzi wakienda skuli wafukuzwa, hawana maji, na sio ndivyo hali kadhalika, kina mama hatuna maji. Warais wa sasa walipopata mara hawatujali kwa lolote, kwa chochote. Kwa hiyo mara jukumu tuatika wao na hatuwasamehe. Shida yetu ni maji.
hivyo.
ndo hapo hapo
Haya. Wapo.
Kuna huyo sheha huyo ndiye kabisa hatupitii kala wala kala, mwaka wangapi hajapita sheha huyo, hatumtaki maana hatutaki. Na huyo mbunge alituhadaa vitu vingi sana hapa, na alipopata hatujali kwa lolote kubwa. Ile jaza yake atuonesha, ana bodaboda ya pwani, akishashiba saa 7 apita manini mabandarini ya pale atuonesha si kwa kwake shapata, hatumsamehe.
na bodaboda yake kanatembea.
Shida yetu maji. Piga tupige huku ndo raha kuzuri hasa ikunda kwa kulalamika.
Hawa ni wananchi wa kisiwa cha Uvinje ambacho kiko kwenye mkoa wa Kaskazini, wilaya ya Wete, jimbo la Gando. Shida kubwa ni suala la maji. Wananchi hawa wanachukua maji kutoka mjini Wete kwa kutumia majahazi na madau na vyombo vingine vya bahari, faiba na vitu vingine. Shida kubwa, tatizo kubwa ni maji, ambapo kwa siku wanatumia muda wowote.
Huku ndo raha kuzuri hasa kikunda kwa kulalamika. Huku ndo raha kuzuri hasa kikunda kwa kulalamika.
Hawa ni wananchi wa kisiwa cha Uvinje ambacho kiko kwenye mkoa wa Kaskazini, wilaya ya Wete, jimbo la Gando. Shida kubwa ni suala la maji. Wananchi hawa wanachukua maji kutoka mjini Wete kwa kutumia majahazi na madau na vyombo vingine vya bahari, faiba na vitu vingine. Shida kubwa, tatizo kubwa ni maji, ambapo kwa siku wanatumia muda wowote.